Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa iForce Mugo TV, karibu katika mahojiano yetu ya leo, na leo tunaye kijana mdogo ambaye atatuelezea upande wa dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo yule mtazamaji pale nje ambaye anaipenda dini yake ya Kiislamu, anataka kusikia mawili matatu, tuko naye hapa kijana mdogo, atajitambulisha majina yake kamili na atatuambia leo ametuandalia nini. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fadhil Ali. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia kuhusu tabia nzuri, na tabia nzuri ndio hufanya watu wakakupenda, na ndio maana mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qalam aya ya 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wama yasturun. Ma anta bini'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka laajran ghaira mamnun. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Hakika yako wewe Muhammad una tabia iliyotukuka. Kwa hiyo tuwe na tabia nzuri, Allah atatupenda na watu watavutiwa nasi kwa hiyo tabia nzuri.
Mashallah, tumemsikia kijana mdogo ametuambia kuhusiana na tabia nzuri na ametuambia aya katika Suratul Qalam akisema kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, ya kwamba wewe mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana tabia iliyotukuka, tabia nzuri. Naam, labda Fadhil utuambie kuna hadithi yote inayozungumzia kuhusiana na tabia nzuri?
Naam, ipo hiyo hadithi.
Naam.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in athqalu fil mizan min husni khuluq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, hakuna kitu chochote kitakachokuwa na uzito kwenye mizani kama tabia nzuri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran jazilan. Mpenzi mtazamaji, umemsikia Fadhil Ali ametuambia kuhusiana na swala zima la tabia nzuri, yani husnul khuluq, na hii ni tabia, hii tabia kama hii nzuri tumefundishwa kitambo na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni wito kwa wale wote kule nje ambao kwamba wanataka kuishi na watu vizuri, basi wawe na tabia nzuri, na bila shaka watu watakupenda, watavutwa na wewe, na Allah subhanahu wa ta'ala pia atakupenda. Ni matumaini yangu umepata mawili matatu, umejifundisha kupitia huyu kijana mdogo anaitwa Fadhil. Shukran sana, na kwa yule ambaye kwamba bado hajapata fursa ya kusubscribe, basi ala hala subscribe, na kwa wale wote ambao kwamba wamesubscribe, kwani hivi karibuni tutafikisha subscribers 2000. Shukran sana, Mungu awajaze na uwe na wakati mwema usio na bugdha wala purukushani. Kwa heri.